Jumlisha na rahisisha jibu lako na uliandike katika mfumo wa namba mchanganyiko. Kwa kweli tumeona kwamba hapa tuna namba tatu mchanganyiko ambazo ndiko zijumlishwe. Yaani tuna 3 kujumlisha 1 juu ya 2, 11 kujumlisha 2 juu ya 5 na 4 kujumlisha 3 juu ya 15. Hilo ndilo swali letu jinsi lilivyo. Lakini kwa kuangalia hapa kwanza inabidi tuanze kushughulika na namba nzima. Tuanze kushughulika na namba nzima. Namba nzima zetu ni ngapi? Tuna 3, tuna 11 na tuna 4. Tukizijumlisha 3 kujumlisha 11 kujumlisha 4, na vile vile tuna namba ambazo ni sehemu. Sehemu ambayo ni tuna 1 juu ya 2 na 2 juu ya 5, tuna 3 juu ya 15. Sasa hapa tunaangalia kwa haraka haraka kuangalia, tukijumlisha namba zetu nzima hapa tunapata 18, yani 3 jumlisha 11 jumlisha 4 tunapata 18. Na tukiangalia sehemu zetu hapa ziko sehemu ambazo zina namba za chini ambazo ziko tofauti. Sasa hapa lazima tupate kigawe cha shirika ambacho kinaweza kugawa namba zote tatu bila kubaki. Sasa tukiangalia 12, tukiangalia 5, tukiangalia 15, hakuna namba ambayo tunaweza tukaweka moja ikaweza kugawa zote, isipokuwa tuangalie zao la namba ambazo zinaweza kugawanyika kwa kila namba, ili tuweze kupata kigawe ambacho kitagawa namba zote. Ili kuweza kupata kigawe ambacho kitagawa namba zote. Kwa kuangalia taratibu taratibu, tukianza na 12, ambayo 12 tukisema tuivunje vunje tutapata 2 mara 6, ambao ni 6 mara ngapi? Katika 6 ni 2 mara 3, ambao ni 2 mara 2 mara 3. Hilo ni zao la 12. Na tukiangalia 5, 5 ni mara 1 kwa 5, lakini tukiangalia kwa haraka haraka 5 ni namba ambayo inajigawa yenyewe, ni namba ambayo ni namba tasa kwa kweli. Kwa hiyo haina haja pia ya kuweza kuziandika. Na tukiangalia tunaweza tukafuta tu hapo, tunaweza tukafuta tukaibakisha 5 kama ilivyo. Lakini pia tukiangalia kwenye 15, 15 tukisema tuivunje vunje, tunafanyaje? Tunachukua 15 ni sawasawa na 3 mara 5. Hivyo basi tumeweza kuona kwamba tuna 2 katika 12 tumeweza kuivunja vunja, lakini tuna 2 mara 2 mara 3, lakini 5 yenyewe inazidishwa kwa yenyewe, yani kwa moja na inabaki kwa yenyewe. Lakini katika kitu ambacho kinaweza kikagawika, na maana tunaweza tukachukua namba zote ili kuweza kupata kigawe ambacho kitagawa namba zote tatu. Yaani tumechukua 2 mara 2 mara 3, lakini lazima tuizidishe na 5. Lazima tuizidishe na 5 ili tuweze kupata kigawe ambacho kinaweza kigawa namba zote bila kubaki, ili kuweza kupata kujumlisha namba zetu kama kawaida. Na tukizidisha hapo tunapata 2 mara 2 mara 3 mara 5 ambao ni sawasawa na 60. 60 ndio zao letu, au 60 ndio kitakuwa kigawe chetu. Yaani hapo tukizidisha tunapata 2 mara 2 mara 3 mara 5 ni sawasawa na ngapi? Na 60. Na ambacho ndo kitakuwa kigawe chetu cha shirika ili kuweza kugawa namba zote. Katika kuangalia hapo tutachukua 18 kujumlisha kigawe cha shirika ambacho ni 60, tunaweka kila sehemu, sehemu ya kwanza, sehemu ya katikati na sehemu ya mwisho. Na hapo ndipo tunapokuja kuona kwamba katika 12 katika 60 inaingia mara ngapi? Inaingia mara 5. 5 mara 1 tunaandika 5 pale juu. 12 katika 5 inaingia mara ngapi? 12 katika 5 inaingia mara ngapi? Mara 12. 12 mara 2 ni sawa na ngapi? Na 24. Hapo tena tunakwenda 12 katika 15, 60 katika 15 inaingia mara ngapi? 15 ni mara 4. 15 mara 4 mara 3 tunapata 12. Hapo tumepata kabisa kwamba tumeweza kuona kwamba kigawe cha shirika kimeweza kutusaidia kuweza kufanya vizuri. Tupandishe kidogo hapo tupate nafasi. Kwa hiyo tunachukua 18 tunajumlisha sasa na 60, ambao tunajumlisha 5 kujumlisha 24 ni sawa na ngapi? Na 29 kujumlisha na 12 ni sawa na 41. Hiyo ni sawa sawa na 41. Kwa hiyo tunapata 14, 18 kujumlisha 41 juu ya 60, ambao tunapata jibu letu ni sawasawa na ngapi? Ni sawasawa na 18 na 41 juu ya 60. 41 juu ya 60 haiwezi kugawika, na hilo ndio jibu letu. Asanteni sana.